Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa An-Nur Online TV katika kipindi chako kizuri kabisa cha Ijumaa Nur. Ijumaa Nur ni kipindi ambacho kinakuja kila siku ya Ijumaa na chenye kugawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza huwa ni Chanzo Mtaani. Kwa nini tunaita Chanzo Mtaani? Chanzo Mtaani huwa ndio tunapata mada ya siku ya kipindi chetu. Sehemu ya pili huwa ni Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna. Qur'ani ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Sunna ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunasema Qur'ani na Sunna? Huwa tunaangalia Chanzo Mtaani, tumepata mada yetu ya siku ya kipindi. Tunarudi upande wa pili, tunaangalia Qur'ani. Je, kwa kile tulichokiona mtaani, Qur'ani inatufundisha nini? Au hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinatufundisha nini? Karibu mpenzi mtazamaji.
Hapa leo una nafasi ya kutoa maelekezo kwamba sijui mpaka umepitia wapi, sijui umeanzia wapi. Kwamba mpaka wangu mimi naujua kuanzia pale mpaka hapa na mwisho wake naujua. Sasa wewe unachoongea kingine kipi? Kipi unachoongea wewe? Na mtu mimi najulikana kabisa kutoka hapa hadi hapa. Nini unachoongea wewe?
Ndugu yangu, mbona umebadilika kiasi hicho? Eh? Yaani kama sio wewe nilokuuzia ile eneo?
Hapa hakuna mabadiliko, hakuna nini. Issue kwamba ni mpaka. Na tunazungumzia hapa mpaka kwamba mimi kwangu kutoka pale mpaka hapa. Sasa wewe unasema mabadiliko gani? Sasa tunazungumzia mpaka hapa. Kuna mabadiliko gani?
Ah, sasa nishaelewa. Kumbe wewe umejivisha tu ngozi ya kondoo, kumbe wewe ni chui eh?
Kwa hiyo mimi ni kondoo eh? Ukaamua kwamba kuweka masufuria yako, kuweka moto wako na kuni wako vizuri umeweka pale kusudi unipike mimi supu unile, si ndio? Sasa dada umekosea. Mimi ni chui. Leo chui yuko uwanjani hapa. Pati hata nafasi ya kuosha moto hapa na kupika mambo yako. Mimi ndio nakwambia sasa. Sababu mimi nimeshakwambia tangia mwanzo, huku kote kwangu, huku kote kwangu. Unataka kuleta kelele kelele zingine za nini sasa? Yaani unapigia sijui anasema kwa sababu vitu vinajulikana kabisa kwamba mpaka unatoka huku mpaka huku. Wenyewe maana yake nini unachotaka? Mingine sijui mna nini mnazoea huku. Ndio tuendelee na mambo yetu bwana huko. Hakikisha huko ukuta wote unaenda vizuri mpaka kule mwisho.
Yule mama anaondoa mguu pale, haijapita hata dakika 25, hata nukta haijazidi. Yule jamaa anarudi, ananiambia, oh, mzee wangu, mimi unataka unisaidie. Tena nakutegemea, sio nakutegemea tu, mimi nataka nikupe kazi. Nikamwambia basi hapa umefika. Hapa umefika, wala hakuna shaka.
Mzee Mali ya Tabu, mbona unafunua sufuria na kufunika?
Na
Weka mambo ya hadharani, umetumwaje? Sio unazunguka zunguka tu.
Unajua katibu, tatizo la mzee wetu Maliatabu, yaani jambo la kulifikisha tu hivi lazima azunguke na hau misemo sijui nini, ili mradi tu tuchelewe. Sasa tatizo langu kitu kimoja, mzee Maliatabu, mimi huwa nanishangaza sehemu moja. Kuna mambo mengi yanatokea hapa madogo madogo, hatukuoni kuwa mbele mbele, lakini linapokuja dili kama hilo, yeye unaambiwa sasa ndo unamuona mpaka masharubu yamesimama. Sasa mzee wangu, angalizo langu, maana huyo mtu unadili naye wewe, sisi hatumjui kazi yake, na wakati tuliokuwa nao usio huyo mheshimiwa mwenyewe mwenye nchi hataki masiara sasa hivi, yani anasafisha kila sehemu. Sasa anafanya kazi gani? Maana isije hapa tukasikia tena mambo ya kupigana bangili hapa.
Oh.
Maana we cheka tu
sasa viongozi wangu, mimi ninazeekea humu kwenye jukumu hili la ujumbe. Huu mwaka wangapi sasa?
mzee wangu. Tatizo sio miaka mingapi, zama hizi sio zile za kwenu. Hizo zama unazosema wewe toka babangu mimi mwenyekiti, sio wakati huu baba. Watu hawataki masiara sasa hivi bana, kazi nzuri hivyo.
Mimi ninapolipata jambo nalichunguza chini juu kwa umakini sana mpaka nijue linafika wapi. Sasa nikwambie, ni yule bwana ni mfanyabiashara mkubwa sana wa kuuza mbao au muuza mbao yule bwana, na pia anauza vifaa vya ujenzi kwa jumla.
Aha.
Mimi sina shaka naye, sijui nyie.
Mimi nadhani katibu, kwa vile yeye ametuthibitishia kazi yake, katibu tusilaze damu. Ili jambo mimi naona limekwisha. Cha msingi twende tu kwenye utekelezaji. Au unasemaje katibu?
Ah, bila wasi kazi itafanyika. Maana wauza mbao kwa dili kama hizi sio wageni. Na ukitaka kujua wale ni watu wa dili,
Ndio.
Wakati unaenda kununua mbao kwao, nenda na futi kamba yako. Ile ukifika pale utake uanze kupima kwanza. We!
Nikwambie kitu katibu. Wajua jamani wapigaji. Wale wana vitepu vyao wanakujaga navyo wale. Sasa wana lugha zao wenyewe utasikia. 13, 12, basi hiyo 13 hiyo. Usipokuwa makini unaweza kawa 9. Sasa wewe ma utasikia umepigwa. Dunia hii.
Ujue ndio maana uongozi wa juu serikalini umeamua kutupa nafasi sisi wanawake. Sawa? Lengo ni kuondoa shaka katika kupigania haki zetu pamoja na fursa. Sawa? Mimi nikutoe hofu kabisa. Mimi ni mwakilishi wenu katika mtaa na nipo hapa kwa ajili ya kukuwakilisha wewe mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo hakuna kitachoharibika, ondoa wasiwasi kabisa. Sawa mamangu?
Mimi ukokote sina hata shaka. Uwe unawakilisha wenzangu au unatuwakilisha sisi, unaniwakilisha mimi, sina shaka. Shaka yangu kubwa na huu uwakilishi wako. Na uona kama wa madoa madoa kama chui.
Umeona? Hata mimi kule nyuma ameniita mimi chui. Sasa yeye sijui binadamu kamili nani. Ye, wewe si umeniita michui?
Sisemi na wewe Beka.
Si uliniita michui?
Sisemi na wewe Beka.
Ah, wewe mwanzo uliniita michui. Au wewe si uliniita michui?
Tuheshimiane, sisemi na wewe. Sisemi na wewe.
Ah, wewe uliniita michui.
Wewe mama,
Kwani wewe hujaniita michui?
Sisemi na wewe.
ngoja,
Chui ndio.
Hujaniita michui.
bwana ngoja
Si umeniita michui?
Usichanganye
bwana ngoja, bwana
Wewe
mimi wewe.
ngoja. Ngoja kwanza.
sasa binadamu kamili yupi kwako?
Jamani.
Nenda zako huko.
Yaani unakuwa na maneno maneno tu bwana hata
Hebu kwanza ngojeni jamani. Jamaa, huu sio uwanja wa vita jamani. Tulieni. Sheria itafuata mkondo wake. Mna wasiwasi gani? Hebu tulieni kwanza. Jamani.
Samanini sana. Mkae mkijua kwamba sisi tupo hapa kwa sababu sisi ndio watu wa serikali. Na tumekuja hapa kusuluhisha hili tatizo, hatutaki malumbano haya. Sasa mnaanza kugombana mbele yetu. Eh? Mnatuchukuliaje sisi? Mnachotaka kufahamu. Beka, wewe mpaka wako mwisho wapi?
mimi
Nini bwana?
mpaka wangu mwisho hapa. Hapa. Hapa mimi ndio kwangu hapa, kuanzia pale mpaka hapa. Kote huku kote huku. Kote mpaka kule mimi ndio mpaka wangu huu. Huu ndio mpaka wangu.
Na wewe Biti Kibole, mpaka wako uko wapi?
Kutoka hapa kwenda huku ndio kwako. Hapa kwenda huku ni kwangu mimi. Huu ndio mpaka.
Sasa yeye anasema mimi sasa wewe unafikiri mimi mwisho kwangu hapa.
Siongei na wewe Beka. Kuna mwenyekiti, tatizo ni nini?
Samahani. Jamani, nimesema mimi ndo mwenyekiti na ndo natakiwa niwe mzungumzaji.
Sawa.
Na nyinyi mnaongea nini?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Basi ilikuwa na haja kutuita sisi, mngemalizana wenyewe. Sasa mmetuita sisi kwa kazi gani? Sikilizeni. Hapa ninachoona mwamba ngoma uvutia kwake. Huyo anasema mwisho hapa, wewe unasema mwisho pale. Kwa hiyo mpaka sasa sisi hatujui nani mkweli nani muongo. Ninachoomba kumuuliza shahidi wa mwisho. Mzee Maliatabu, wewe ulikuwepo wakati eneo hili linauzwa toka awali.
Naam bwana.
Sasa nachotaka uniambie mpaka sahihi wa hili eneo uko wapi?
Unaona? Kwa. Yako wapi? Eh?
Basi tumefunga shauri.
Eh, nimemaliza.
Shauri limekwisha.
Shamaliza.
Kwa sababu mzee Maliatabu ndo alikuwa ni shahidi. Na mpaka wa Beka mwisho ni pale.
Eh.
Na yeye ameenda kutoa ushahidi pale, na maana toka mwanzo yeye ndo alilisimamia hili.
Kote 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 mimi kwangu.
Sasa nimefunga shauri, sitaki mjadala.
Kote.
Sawa. Hilo shauri linafungwa juu juu tu, sielewi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi, ngoja kwanza mwenyekiti, sielewi kitu kimoja.
Samahani. Uelewi nini?
Mimi na akili zangu timamu. Tumeuza hapa kwa mauziano na makabidhiano. Umenielewa? Sasa yule mzee ndiye aliyepima. Umenielewa? Hebu mzee Maliatabu, rudi kwenye kumbukumbu zako. Alafu uanze kupiga hatua mpaka hapo unaposema kama panatimia hizo hatua 25.
Mama, naomba unielewe. Sisi tumekuja hapa tumeacha majukumu. Kule kuna watu kibao wanatusubiri sisi.
Eh.
Hatuna muda wa kupoteza hapa. Na wala hatujaja hapa sisi kutaka kujua kwamba sijui miguu 25, sijui miguu huu mrefu, huu mfupi. Tulichotaka kujua mpaka sahihi uko wapi?
Wow.
Wewe Beka akasema pale. Yule mzee Maliatabu ndo mjumbe. Mimi mwenyewe nimeingia katika mwenyekiti nimemkuta huyo. Mjumbe wa siku nyingi anasema mwisho pale. Wewe tena unapinga? Eh?
Unapinga kweli na hili? Kwa wote sisi hapa wanatudharau. Beka, huyu mama ana matatizo.
Sana, sana.
Sasa hili swala mimi nasema iwe mwanzo na mwisho kufika ofisini kwetu. Ila nachoomba, chukua kama una tofali, una sijui nini, weka mpaka wako, nyoosha, tumalizane.
Shamaliza.
Katibu, huyu mama ana matatizo.
Shamaliza.
Wa kumwangalia sana huyu.
Tunashukuru jamaa.
Jamani, asanteni.
Basi tunashukuru sana.
Mimi nasema asanteni.
Una nini tena?
Sina lolote. Ila ninachoomba, naomba mniazime masikio yenu na akili zenu. Umeelewa? Mlichoamua ni kizuri tu.
Si tumemaliza.
Mimi niko roho safi. Mwenyekiti, mimi nina matatizo umesema. Sasa naomba unisikilize basi. Naweza nikaja ofisini kwako kwa labda tatizo lingine lolote. Kama na tatizo lingine, nisikilize, mimi si mwananchi wako.
Hili jengine.
Sasa naomba hili nilizungumze.
Tena wote ushamaliza, unataka kuzungumza
Ah.
Beka, siongei na
nini?
Basi, haya, ongea, ongea, ongea.
wewe. Mbona una kimbelembele sana wewe?
Ongea, si nimekuruhusu? Eh?
Biti Kibole, zungumza.
Ongea.
Wanapoongea watu wengine mmenyamaza kimya.
Si nimekuruhusu?
Mimi hata kama sina akili, tahira, vyovyote mnavyojisikia sawa, lakini nisikilizeni binadamu mimi.
Nimekuruhusu, sijakuruhusu. Ongea basi. Haya, ongea.
Naomba mnisikilize.
Ongea.
Ninachosema nyinyi mmesema huyu pale ndo amesema kwake, na mimi nakubaliana na wewe Beka. Sawa? Popote pale unapoona, sio hapo tu. Hata huo mwembe sijui ni mkorosho utoe, weka iwe ndo alama yako. Weka ukuta, weka alama yoyote inayokuthibitishia wewe hapo ndo kwako. Umenielewa? Sijui umenielewa vizuri. Kwa sababu mimi ninachosema, lakini kaa ujue hakuna kaburi linalofika hata futi 10 kwa 10. Uwe umezikwa kwa sanduku, iwe umezikwa kwa mwanandani, 10 kwa 10 futi haifiki. Mgawaji wa haki yupo huko, atakugaia eneo bila kupunja hata nukta moja, atakugaia vizuri tu. Sawa baba? Kwa hiyo mimi ninachosema, weka ukuta wako vizuri tu. Mimi siwezi kugombea kitu hapa katika hii dunia, siwezi kugombea ardhi hata siku moja. Na nyinyi mliokasimu madaraka ya kugawa haki alafu mnatenda ndivyo sivyo, mkapewa pesa mkala na familia zenu, eleweni mmekula kala moto. Naomba kuanzia kesho kwenye ofisi zenu, kama mlikuwa mnakula mishikaki ya kuku, mishikaki ya samaki, mishikaki ya nyama, mkashushia na soda baridi, sijui na juisi baridi, kuanzia kesho kwenye ofisi zenu, hebu anzeni kwanza kula makaa ya moto. Vinywa vyenu na matumbo yenu yaanze kuzoea. Kwa sababu mimi binafsi siwezi kuinunua haki kwenye hii dunia, siwezi kununua haki hata siku moja, kwa sababu hapa niliposimama nimepewa haki na Mwenyezi Mungu peke yake, si kitu kingine. Au wenzangu nyinyi mmenunua haki hii ya kusimama hata hapa? Mmenunua?
Mpenzi mtazamaji, naamini kabisa ulikuwa sambamba na mimi katika kuangalia kipindi chetu kizuri cha Ijumaa Nur. Sehemu ya kwanza tumeona chanzo mtaani. Sasa tunaenda sehemu ya pili ambayo hii kimsingi ya kupasa wewe mtazamaji wangu wa Ijumaa Nur uchukue kalamu na daftari lako ili kuweka kumbukumbu muhimu kabisa, maana dhamira kuu ya kipindi chetu ni kujifunza kwa namna ya kukatazana mabaya na kuamrishana mema. Tunaangalia kile tulichokiona mtaani sote kwa pamoja. Je, Qur'ani inatuambia kipi katika hichi tulichokiona mtaani? Naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha nini katika yale tuliyoona mtaani? Karibu mpenzi mtazamaji.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Qala Allahu ta'ala wama rabbuka bidhallamin lil abid. Watukufu ndugu zangu katika iman, miongoni mwa mafundisho mazuri ya Uislamu ni pale Uislamu ulipokuja ukaharamisha mambo mabaya na yote ambayo kwamba Uislamu umetuzuia kutokuyaendea ama kutokuyafanya ni mambo ambayo kwamba yana madhara katika mustakbali mzima wa maisha ya mwanadamu. Uislamu ukisema ulevi ni haram, maana yake ulevi hasara zake ni kubwa sana.
Uislamu ukisema dhulma ni haram, maana yake madhara ya dhulma ni makubwa sana. Uislamu ukisema rushwa ni haram, maana yake madhara ya rushwa ni makubwa sana. Sasa katika mambo ambayo Uislamu umeyazuia kabisa ni masala mazima ya kudhulumiana, iwe kudhulumiana mali ama kudhulumiana heshima. Hivyo vyote Uislamu umevizungumza kwa kinywa kipana kwamba ni vitu ambavyo vina madhara makubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuonyesha ubaya wa dhulma, kwanza amejiharamishia yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kudhulumu aliposema wama rabbuka bidhallamin lilabid, na hakuwa bwana wako ni mwenye kunasibika na kuwadhulumu waja. Yani hatafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhambi ya dhulma hapa duniani wala kesho akhira. Kwa maana hatachukua haki kwa ambaye kwamba haki ile ni haki yake, wala hatambambikia kosa kwamba kosa lile sio kosa alilolitenda yeye mwenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejiharamishia hiyo dhulma. Lakini amezungumza katika hadithi al-Qudsi kwamba ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeijalia, nimeifanya dhulma kati yenu kuwa ni kitu kilichoharamishwa. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Msidhulumiane. Kudhulumiana ni kitu kibaya sana, kwa sababu yule ambaye kwamba wewe umemdhulumu, kwanza uelewe ana dua ambayo kwamba ni yenye kukubaliwa. Katika hadithi ya Mtume kuna watu watatu wakiomba maombi yao hayo hayarudi. Miongoni mwa watu hao watatu ni mtu ambaye kwamba amedhulumiwa. Mtu aliyedhulumiwa akinyanyua mikono anamuomba Mungu, Mwenyezi Mungu, mimi nimedhulumiwa haki yangu fulani, basi uelewe kwamba mashtaka hayo yamekubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuchukulia hatua. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yumli lidhalim, hakika Mwenyezi Mungu anampa muda mtu mwenye kudhulumu. Unaweza ukawa unadhulumu viwanja, unadhulumu mali, haki, mishahara na haki mbalimbali za watu, halafu unajiona kwamba wewe kimaisha unatoka kwa kudhulumu kule, lakini kumbe ile ni istidraji, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa muda. Inna Allaha la yumli lidhalim, hakika Mwenyezi Mungu anampa muda mtu mwenye kudhulumu, hata idha akhadhahu, mpaka Mwenyezi Mungu akija akimkamata yule mtu, lam yuflituhu, hamponyoshi, hamwachilii, anakuwa yule mtu amekwisha, amebaki katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote dhulma hatima yake inakuwa ni mbaya sana. Katika hadithi inayokataza watu kudhulumiana katika masala hususan haya ya viwanja, masala ya viwanja haya, mtu kanunua eneo halafu amekuja mtu mwingine lile eneo anasema ni la kwake, ama mtu kauza eneo halafu anakwenda kumuuzia na mtu mwingine eneo lile lile, au mtu ameuziwa eneo lake, kuna mtu mwingine anataka eneo lile alipate, anakuja kujizidishia vipimo ili azidishe, kwa maana yeye apate eneo kubwa kuliko lile eneo ambalo kwamba ni haki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man dhalama qida shibrin min al-ardhi, mwenye kudhulumu kiasi cha shubiri katika ardhi. Kiasi cha shubiri yani kama hivi tu ndo shubiri. Mtu mwenye kudhulumu kiasi cha shubiri tu katika ardhi, Mwenyezi Mungu atakwenda kuichimba hii ardhi kutoka ardhi ya kwanza mpaka ardhi ya saba, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atambebesha yule mtu siku ya Kiyama kile kipande cha ardhi alichokidhulumu, atambebesha mpaka kuhukumiwa watu katika uwanja ule wa hukumu. Hiyo peke yake ni adhabu kubwa sana, inatisha. Hebu fikiri wewe uliodhulumu viwanja 10, viwanja 20, uliodhulumu mahekari, mahekta, uliodhulumu maeneo mengi, kwamba maeneo hayo utakwenda kuyabeba namna gani? Na watu watahukumiwa katika kiasi cha ambacho kwamba ni cha nusu ya siku katika masiku haya ya kidunia, kiasi cha nusu ya siku katika masiku haya ya kidunia. Sasa wewe ubebeshwe sio nusu siku, dakika 5, ubebeshwe dakika 5, halafu usubiri kwenda kwenye adhabu yako. Hiyo adhabu ya kubeba yale maeneo uliyodhulumu ni adhabu ndogo tu, halafu ukimaliza hapo ndio uondoke uende katika adhabu yako. Kwa kweli ni mateso na ni adhabu kubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ameiandaa kwa ajili ya watu wanaodhulumu, hususan kudhulumu katika masala haya ya ardhi. Lakini Tutazame swala zima la ubaya wa rushwa. Laana Allahu rashi wal murtashi. Mtume Muhammad anasema amemlaani Mwenyezi Mungu mtoa rushwa na mwenye kupokea rushwa. Sababu ya kulaaniwa mtoa rushwa na mwenye kupokea rushwa ni kwa sababu hapa kuna haki ya mtu yatakaidhulumiwe, yatakaipotee. Kwa hiyo utamkuta mtu anataka kuinunua eti anayoiita kuwa ni haki yake, au utamkuta mtu kwamba labda ni mwamuzi anapokea rushwa ili eti aweze kutoa ile haki na nino hukumu kuipindisha. Hapa ndipo Uislamu ulipokuja ukailani rushwa, na kwamba watu wote wanaokula rushwa wana laana ya Mwenyezi Mungu, tena wanakula katika matumbo yao moto. Watu wote wanaodhulumu waelewe wanafanya kitu ambacho kwamba ni kibaya, na hukumu ya dhulma ni hukumu ambayo kwamba ni kubwa, ni mbaya siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhalim amewaandalia adhabu kali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhalimu amewaandalia adhabu kali. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimina a'adda lahum adhaban alima. Mwenyezi Mungu atamuingiza katika pepo yake anayemtaka, lakini katika hao anayemtaka wenye kudhulumu hawamo. Anayemtaka Mwenyezi Mungu ni yoyote atamuingiza katika pepo yake, lakini wenye kudhulumu kawatoa. Katika Qur'ani asema yudkhilu man yasha'u fi rahmati, Mwenyezi Mungu atamuingiza katika pepo yake yoyote anayemtaka, anayeswali, asiyeswali, anayefunga, asiyefunga, anayefanya, lakini wenye kutenda dhulma kawatoa. Wadhalimina a'adda lahum adhaban alima, wenye kudhulumu wote, waliodhulumu viwanja, waliodhulumu haki za mayatima, waliodhulumu haki za watu mbalimbali, hao Mwenyezi Mungu asema amewaandalia adhabu kali sana, nayo ni adhabu ya moto wa Jahannam. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na atulinde na kutenda dhambi ya dhulma, kwani ni dhambi ambayo kwamba ni mbaya sana, na kuendesha maisha haya na kuyaendesha maisha kwa njia ya dhulma, wallahi ni kitu kibaya sana. Usikubali wewe kuyaendesha maisha yako haya kwa kudhulumu haki ya yule, ardhi ya yule, nguo ya yule, mshahara wa yule, yani haki za watu unazikusanya. Uelewe kwamba utakwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama na utakwenda kulipwa, wale watu watalipwa. Tena hata kama ulichokidhulumu itakuwa ni heshima tu, maana iko dhulma ya heshima, nayo imezungumzwa ndani ya katika sharia, katika dini, Quran, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamezungumza kwamba kitendo cha wewe kumtukana mtu, kumdharau na kumdhalilisha mtu, pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuhukumu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza maswahaba wake, atadruna man almuflis, mnamjua nani ambaye kwamba amefilisika? Maswahaba wakasema, kawaida mwenye kufilisika ni mtu ambaye la dirham lahu wala mataa, hana pesa, hana mali yoyote anayomiliki, amekuwa sifri yadaini, yani hana kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hapana, mwenye kufilisika siku ya Kiyama kati yenu ni yule ambaye atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa aliswali duniani, amefunga, amehiji, ametenda matendo mema, lakini wakati huo huo amekula mali ya mtu huyu, kwa maana amedhulumu, lakini amemwaga damu ya huyu, ameua, amedhulumu hivyo, na amedhulumu haki ya mtu, hadi aliyedhulumu Mtume amemtaja kwamba amedhulumu mali ya huyu. Basi utakuta mtu huyu zile swala zake, hija zake na ibada zake na mambo mema aliyoyafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaita wale watu waliowadhulumu haki, waliowadhulumu heshima, waliodhulumu dhuluma za aina mbalimbali, wataletwa pale. Wakifika pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa, na siku ya Kiyama kutakuwa hakuna pesa, hakuna chochote. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakachokifanya ni yale mema yake yule mtu aliyoyatenda yatachukuliwa kwa thamani ya ile dhulma aliyoifanya, ya kiwanja, heshima, mali na vitu mbalimbali, kwamba kwa mali hii anatakiwa dhambi kiasi, thawabu kiasi kadhaa apewe huyu mtu, yatachukuliwa mema yake atapewa yule mtu aliyomdhulumu, ndio malipo ya ile dhulma aliyoifanya. Kwa hiyo yatachukuliwa, yatachukuliwa mpaka huyu mtu yatakuwa mema yake yameisha, yamebaki madhambi. Sasa bado watu waliowadhulumu wako pale wanadai haki zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachukua madhambi ya wale watu waliodhulumiwa kwa kiasi na thamani ya ile dhulma aliyoifanya.
Kiasi na thamani ile dhulma aliyofanya, madhambi ya watu wale atapewa yeye, atapewa yeye mpaka atakuwa hana mema na ana madhambi mengi, na mtu atakwenda kutupwa katika moto wa Jahannam. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitufanye kuwa ni katika watu wenye kutenda dhulma, hata ikiwa ni kiasi kidogo sana cha haki, hata ikiwa kiasi kidogo sindano, kiwembe, turudishe zile haki kwa watu wake ili tuweze kusalimika na ghadhab na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpenzi mtazamaji, usiache kutufuatilia An-Nur Online TV katika vipindi vyetu vizuri kabisa vyenye dhamira ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Mpaka Ijumaa inayofuata, ni mimi ndugu yako katika imani Suleiman Rinde. Maasalam.